Mtu mwingine ambaye anapitia magumu ni Pamela. Alisema ana visa ya UK, lakini majirani, tukitazama kwa umbali hakuna visa. Taarifa zilinifikia na kuniambia kwamba visa hakuna, eti ni vile alifumaniwa na Oga Obinna, eti Pamela akitombana na bodyguard. Mulisikia hiyo habari? Eti Pamela alifumaniwa na bodyguard wakitombana kwa ofisi. Akaambia funga virago uende, umedisrespect, umevunja miko, si miko gani, sikumuelewa. So wakaamua tu kusema hawataki drama na maneno mengi kwa online, wakasema amepata visa. Sasa ghafla binvu nashangaa kumuona Pamela analia mpaka kope zinatoka, mpaka wigi inararuka. Ananiambia Bosskhan, napitia magumu magumu sana. Watu wamejitokeza kwa wingi wakasema ni marafiki uliokuwa nao. Pamela, ulikuwa kienyeji, unaishi maisha yako mazuri, umeridhika. Safari hao hao ambao umekutana nao wanakupeleka saluni, wakutanisha na bwana huyu na bwana yule na bwana huyu na bwana yule. Mwisho wa siku unaingia kwenye tamaa ambayo si tamaa zako, unaingia kwenye magroup ambayo si mwenendo wako. Mwisho wa siku unakuja kuharibikiwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Habari kila mahali. Baada ya hapo Okari anaamka, anaanza kupiga pasi, kufagia kidogo kidogo, ameunguza nguo ya dada yetu nani huyo. Nguo imeungua na pasi. Mwisho wa siku mama unachanganyikiwa, anamwambia napitia magumu, kila nikikumbuka mambo ambayo ndugu yangu alifanya roho inaniuma. Akaanza kumuuliza, ndugu yako alifanya kitu gani? Mbona unapitia magumu? Oh, unajua mimi nataka nihamie Amerika. Kama kweli huyu ambaye anaitwa, huyu alikuwa girlfriend wa Favu, anaitwa nani?
Winnie Rose.
Ehe, makofi kwako host. Ehe, huyo huyo Winnie Rose. Sasa kama kweli Winnie Rose ana passport ya Germany na ameweza kumake it kutoka Germany na anaishi hapa Amerika, why mimi nisiishi hapa? Napitia magumu sana huko Germany, nabuliwa, napitia magumu, naishi kwenye nyumba ambayo na huyo mzungu naye haeleweki. Yaani nikikutana na watu kama Desi hawa, nikilala kidogo ameninyosha pombe, wanaanza kunyingiza mwiko wa ugali kwenye kipochi manyoya. Nimekaa katu kidogo hivi nimelewa na sanda za kunyonya midomo. Yaani naishiwa power. Na mkumbuke ako age ya 54. Mambo ni magumu. Akaona sasa anaomba ushauri sasa. Huku mgeni wake namwambia sasa, huu ushauri wako ni mzuri, kama unataka kuhamia hapa lazima uwe mfanyakazi. Hapa kuna bills zinalipwa. Kama umezoea mambo ya kushare, si share nini accommodation na vitu vingine, hapa hakuendi hivyo. Hakikisha unajiweka kwenye standard ambayo inaeleweka. Sawa? Akasema basi sawa. Kwa hivyo ninavyozungumza na nyinyi bado angali kwenye mazungumzo. Okari ana uwezo wa kuhamia wapi? Kuhamia Amerika. Amechoka na ufyetu wa Germany na watu kumuingiza miko ya ugali na kina Desi kumnyonya bila kupenda kwake. Anapitia magumu sana sana. Tumweke kwenye maombi, lakini kwa njia ya kale kaharufu ambapo akipita unasikia kaharufu, inasemekana eti ni laana, eti hiyo laana. Ule ndugu yake ambaye anaishi Canada, before ya kwenda Canada walikuwa wanaishi Kenya. Huyo ndugu yake alikuwa ameoa. Sasa Okari akawa na urafiki na huyo ndugu yake, mwanamke wa ndugu yake, yani mke wa kaka yake, akawa na urafiki naye. Sasa huyu kaka mtu akana anajiuliza, urafiki gani wa sister yangu huyu wa mlambezi wa mnyonyezi na mke wangu, kuna kitu gani kinaendelea? Kumbe kaka mtu ajui kwamba mke wake na Okari wananyonyana, hajui. Sasa siku moja si akafunga safari akaaga kwamba anasafiri, alikuendesha magari makubwa before huyo jamaa. Siku hizi anaishi Canada. Okari ule mwanamke akamwambia Okari kwamba kaka yako hayupo, inabidi uje unitembelee, nimekumisi na vitu vingine.
Kumbe ule jamaa amewadanganya, anataka kuangalia ni michezo gani inaendelea. Hakusafiri, amejificha tu mahali. Okari akafunga safari akaja mpaka kwa kaka yake ambaye akamkuta na akamkuta mke wa kaka yake. Saa ngapi wasianze ya gwijigwiji, wamelala wote. Saa ngapi usiku wa manane Okari hajataarifu kaka yake kwamba yeye anakuja kwake. Kaka anafungua mlango chui, ameingia ndani. Ndani kwa ndani kuingia atasa atasa. Okari amelala kitanda kimoja na mke wake. Unaambia vita zilikuwa ni vita. Vita zilikuwa ni vita, piga piga. Ndio maana ukiangalia mashavu ya Okari upande wa kushoto kumepanda juu zigzag, huku kumeshuka chini. Yaani hiyo ngumi ambayo alipigwa akasababisha mwanamke mwenzake anapewa divorce. Majirani, mambo yalikuwa ni mengi. Mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo sasa basi, katika kabila lao hawa inasemekana kwamba kwa kuwa yeye Okari alikula mwanamke ambaye kaka yake pia alikula, ni sawasawa amechangia damu moja. Kwa hiyo harufu ataendelea kuwa nayo milele na milele. DJ, weka ngoma kidogo tuingie kwenye mood.
Aya, woto woto ashazima.
Cindy naye analalamika. Baada aki Cindy unatuaibisha, si Wajaluo. Cindy Ayusi umetuaibisha, umeniaibisha mpaka kuingia live na unaibu. Tupo kwenye matanga ya kumzika baba Raila Odinga. Mimi kama Mjaluo napitia magumu, kitendo ambacho Cindy amenipitisha sitowahi kuheal. Matanga ya baba au kuzika kwake kitakuwa kwa siri, lakini Cindy anajitokeza na kuanza kutuchangisha tiketi ya ndege ya kwenda kwenye matanga ya baba. Cindy, tulikuchangia kila kitu: kitanda, duvet, friji, washing machine, nyege, mpaka nyege tulikuchangia. Tukakuletea nyege ndani ya mlango kwako kuitoa Kisumu, sababu shilingi 2000 ambayo ulimtumia tulikuchangia pia. Hapo ni maana tumekuelevate kinyege kila kitu. Ila kitendo cha kujitokeza na kuanza kutuambia kwamba tukuchangie tiketi ya ndege go in return for free kwenda kuzika, si unatubeba matako yako Cindy? Client, si unatuonea? Lakini na wewe unatuonea sana. Hiyo ndege kuna mtu ambaye hajawahi kuipanda, lakini unataka uchangiwe kila kitu. Lakini sasa kosa hapa ni la Cindy au kosa ni la wachangaji? Mimi nachanganikiwa. Lakini pia Cindy tutasema kwamba ni la wachangaji, lakini pia Cindy pia amezidi. Nyakwar Janeko ndio ule pale anauza pombe, anauza miau miau na vitu vingine. Mbona Cindy asifungue biashara akafocus akachana hizi mambo? Anyway, kupita pita hapa na pale, taarifa ambayo nimeipata ya huyu mwanaume wake ambaye alikuwa anaishi naye, kama nilivyowaambia mwanzo, kumbe ilikuwa ni mboka. Iche niliwamwagia juzi, mkasema haiwezekani, mbona wanatombana au wanalala kitanda kimoja, haiwezekani. Nikawaambia no, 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 no. Client wangu namjua vizuri vizuri, namjua kindakindaki, namjua kivuzivuzi kiujumla. Huyu jamaa kabla hajatoka huko alimfuata akamwambia Cindy, nahitaji tuweze kufanya clout. Na Cindy kama mnavyojua, naye hawezi kukaa chini. Huku chini kuna waka moto, ni kama chura na rukaruka chura, chura na rukaruka chura huko chini. Yaani kama panadunda dunda. Ni kama panadunda dunda. Hapawezi kutulia mpaka kiingie kitu cha, mpaka paingie kitu mnato. Sasa akaambia, we jamaa, mbona umekaa hivi sasa itakuwaje? Inabidi nikulete kwangu. Lakini sasa wewe umeshatoboa siri kama ni cloud, watu wataelewa vipi? Cindy akatuma pesa za kumuelevate, kijana akanyolewa nywele, akanunuliwa nguo na Cindy kila kitu, akaambia tunaanza biashara. Katika hii miezi yote ambayo kipindi chote ambao wamekaa zaidi ya wiki au wiki mbili hapa, walikuwa wameshakusanya shilingi 400,000 Kenya shillings 400K. Sasa huyu jamaa akawa na tamaa sana, anataka kuchukua pesa. Cindy anakuambia hapana, subiri tuchukue loan na vitu vingine. Wakapanga, inabidi sasa tupigane vita, tuachane.
Lakini katika kuachana kwetu mimi na wewe itabidi nikufukuze au uondoke kwangu, watu wakuone sympathy, kwa sababu watu wengi kuanzia Broki the one first, huyo watu walimchangia, na wewe watakuchangia by force, nitakublock na hiyo mchango hautafanyika kwangu. Tutafute au tuende kwa lawyer wako Bosskhan. Kwa lawyer wako hapana. Bosskhan wewe atakuaibisha, atasema ukweli, mambo yataenda hadharani, atakuharibia. Tuende kwa rais wa Mazuzu, anaitwa Malimbuzi. Huyo ndo haelewi, anapenda chai lakini hajui kufocus. Kwa tukipeleka chai pale tutachangiwa. Chai ikapelekwa pale. Chai ilivyopelekwa pale, nikaambiwa, nikatumiwa message, nikaambia usije ukapanda kwa Malisafi usituharibie mboka. Mimi tena. Mimi Malisafi nilimblock 1997. Na kila nikimkuta mahali huwa namkanyaga. Sasa inakuwaje ghafla nipande kwake niwaharibie mboka? Anyway, nikasema mpambane na hali yenu, mumeachana kwenu. Unajua ametoboa siri, ilikuwa ya mambo yafanyike chini ya maji, lakini yeye ndo ameamua kuja kuongea kwa online, lakini nataka watu wamchangie tupate 100K, tuongeze na pesa nyingine tununue pikipiki. Excuse me, nikasema pikipiki? Nikamuuliza Cindy, sasa hii pikipiki ukishanunua itakuwa ya mwanaume kujituma au itakuwa ya kwako? Akaambia Bosskhan una wazimu. Lawyer, mimi nihangaike, nilale tap tap the screen, mara nilie, nigongeshe matiti kwa ukuta. Mwanaume kazi yake ni kudinya na kula na kulala, alafu pikipiki ni mwanike jina lake, nimerogwa. Nitamfanya kama Broki Broki the first. Nikasema tutajifanya tumeandika majina ya watu wawili kule, lakini itakuwa ni hiyo ni copy. Original itakuwa ni majina yangu. Kwa sababu leo na kesho mwanaume akitoroka na pikipiki, mimi ndo nitaendelea kulipa hii loan ya pikipiki. Kwa hiyo hii ni biashara yangu. Bosskhan, nani anataka kufa maskini hapa? Nikaambia hakuna. Nahitaji hata nikiondoka kesho niache mtoto wangu JJ akiwa na mali zangu, nimehangaika kwa jasho langu. Nikasema makofi kwako. Host, hebu piga makofi kidogo. Aya. Kwa hiyo Cindy alivyosema kwamba anataka kumwelevate mtoto wake hata akifa leo kesho amwachie chochote kitu. Vitu vyake huwa anaandika majina yake na majina ya mtoto wake. Kumbe Cindy aliponipigia kiniambia hayo maneno, Broki Broki the Cobra alikuwa akitusikiliza chini ya kitanda. Nikisema chini ya kitanda namaanisha nyuma ya mlango. Kwa hiyo Cindy ananipigia simu kunipa udaku, kumbe Broki Broki anasikia maneno yote. Nikasema kumekwisha. Akaanza kubadilika. Mimi kumbe ndo hivi, haiwezekani. Mimi Cindy akaambia, nikia nasikia, akaambia naenda kukuanika una meza Viagra. Kwanza una broki, hauna Cobra, una meza Viagra na unatumia sijui nini prep. Nitakuaibisha. Nimetengeneza jina lako, nina uwezo wa kulibomoa. Nikasema haya. Msipigane jamani, msipigane. Mtauana bure jamani. Pendaneni, pendaneni. Lakini walipozidi nikaambia kumanina zenu, kumanina. Mnakuwa mnanyongeshana ndani, mnapeana mautamu. Mimi nakuwepo. Kwenye shida zangu ndo niingilie kati. Kijana Cindy akapiga simu. Akapiga simu kwa rafiki yake ya huyo jamaa ambaye wanajuana. Akaambia sasa namfukuza huyu Broki the second. The Cobras, namfukuza. Atakuja kwako, tumeshapanga kila kitu. Kwa hiyo mipango ni kama tulivyopanga. Nia na madhumuni ipatikane 100K. Niandikie neno 100K. Kizungu hicho. Sasa la kustaajabisha, la kusikitisha zaidi, huku Broki Broki the first ambao ni King Master na Cindy walikuwa wanaongea chini ya maji bila huyo mwanaume mwenyewe kujua. Sasa kwa akili yangu namna kunavyoenda nikahisi hawa watu watarudiana. 100K na mnaandika akimgusi mna maneno. Akimshende wewe. Mungu wangu.
Comment section acha, utaniua. Sasa mipango ikiwa imepangwa, watu mchango ikaanza kuchangwa. Ndio maana mlikuwa mnamsikia Cindy akienda kwa platform zozote zile anasema guys, tumchangie, tumchangie. Nyie mlikuwa mnajiuliza inakuwaje leo mtu ambaye umeachana, mtu ambaye ni ex wako, eti leo hii ex wako eti unamchangishia pesa. Tangu lini ex akaonewa huruma guys? Na wauliza, tangu lini ex akaonewa huruma apewe 100K for free hivi hivi? Unajua vitu vingine kabla hata hatujaja kufunguka, lazima mtumie akili namba 1, namba 2, namba 3, mjue ukweli wa mambo. Unamhurumia Azuhu na amekuacha kwenye mataa, umelia kama muhindi kutoka Bombay, machozi yamefika mpaka kwenye meno. Leo unamuonea huruma. Hamkuwa mnaona kama hii ilikuwa ni mboka inatengenezwa? Mimi naye ni nani? Kama mnavyojua, msema kweli mpenzi wa Mungu. Si nikaja kwa live yangu nikafunguka. Nilipofunguka Cindy akaniambia sasa lawyer umeharibu. Nikamwambia sijaharibu mimi. Naogopa tu pesa ambayo kuna hapa ni sasa mnaibia watu bwana. Alafu na mimi ni kama na support ujinga. It doesn't make sense like that. Kwa hiyo inabidi to change, mchange narrative. Kwa hiyo lawyer sasa itakuwaje? Wakaanza kupigana vita na Mwiti. Mwiti charaza Cindy, Mwiti charaza, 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 kanyaga, kanyaga. Nikamwambia Mwiti ongeza chumvi. Ongeza chumvi, hakikisha umeondoka na hiyo wigi kwa kichwa, kwa sababu Cindy akiweka wigi kwa kichwa anajiona kama Malkia Elizabeth. Anasahau kwamba ni Ayusi yule amia. Anajiona yeye ndio mwanamke bomba kuliko wanawake wote duniani. Host, hebu cheka chekesha kidogo ni kunywe juice. Mlishai kumuona Cindy akiweka wigi kwa kichwa? Hata sasa hivi nenda ukamuone. Akiweka tu wigi kwa kichwa pa, anajiona Malkia Elizabeth, anajiona Malkia nani, Samia Suluhu Hassan. Yaani kiujumla anasahau kwamba alikuwa akiingiza remote chini ya maji. Anaringa hatari, wewe umeongea vizuri. Anaringa anajiona yeye ndo yeye. Nikamwambia Mwiti kanyaga vunja shingo. Kanyaga, oh God baby, kanyaga kanyaga mpaka eleweke. Kidogo kidogo Cindy akablock Mwiti. Nikasema haiwezekani. Kumaanina, si ndio tunakusupport, lakini kwenye ujinga pia tunakuja tunakuambia ukweli. Una block Mwiti. Una akili timamu wewe? Au unataka tukukimbiza hii internet? Basi nifanyeje leo? Nikaambia unblock Mwiti, mpasuka macho. Muunblock ili maisha mengine yaendelee. Cindy akaenda kama unblock kidogo kidogo, mchango ukaanza. Sasa basi, story ya mchango ilipokuwa imekata ghafla, Cindy akajitokeza akasema maneno yafuatayo. Cindy akasema kwamba TikTok kumeharibika. Mambo ambayo yalikuwepo zamani ya kuchangisha inakuwaje kumechacha namna hii? Mbona tulikuwa alikuwa akiitisha mchango watu wanamchangia, kwa nini watu wamemgeuka? Au arudi kwa mganga tena? Nikaambia wewe, katika watu wako ambao utawaroga usinieke huko, mimi sihusiki na chochote. Akaniambia Bosskhan, hapana, hii sio kawaida. Nimepiga sama soti ya kutosha, lakini nashangaa watu hawa.
Kwa mchango guys, mmekuwa wagumu. Mmekuwa mgumu kwa mchango aje? Unajaribu mboga inakataa. Nimechoka. Jana nimeomba pesa ya kuenda ni Mmesema pesa zenyu mwache wapi? Guy, haki nyinyi waje tu. Omena ina nini? Haki watu wamekuwa wakora. We, sema this time round sini hatuchangi. Nimechoka na hiyo. Jiweka namba nikutumia yangu.
Wala
Kama unavyomsikia hapo client wangu anasema kwamba watu wamekuwa wagumu this time around, ni kama watu wamechanuka, watu hawataki kutuma hata shilingi 5. Mtu anatuma 1 bob na anafanya reverse. Yani ushakuona mtu anakutumia 100 alafu anafanya reverse tena. Ndicho alichofanyiwa client wangu. Anaambia sasa leo tutafanyaje? Nikamwambia utafanyaje na nani? Kivipi? Where from where? Tuliza chini kipochi. Hakikisha unaheshimu watu. Akaniambia hata hivyo sijali, nimeenda kwa TikTok King huko nimepata 100K coins. Nikaambia congratulations. Na akaniambia wameniweka moderator huko. Nikaambia aha, huyu Mnigeria ni mtu mbaya sana. Huyu King Bonoko ni Mnigeria lakini mbaya sana. Hauoni kwamba anataka kukupiganisha vita na huyu mwingine? Kwa sababu huyu mwingine ndo alikuwa kwake huko na ni moderator. Sasa leo wamekosana, amekuweka wewe. Hauoni kwamba mnatengenezwa mambo ambayo hayapo hapa? Akaniambia mimi sijali as long as pesa imeingia, sitaki kutambua mtu. Ananiambia Bosskhan, nimetoka mbali. Lawyer, unakumbuka nikichukua chumvi nikiweka kwenye kipochi manyoya nikijua na ua syphilis, kumbe nataka kujitoa roho. Haya machungu yote nimepitia, hawa wote walikuwepo hawakunisaidia. Wacha nikule pesa, mambo mengine ni baadaye. Na pesa watu watachanga by force. Kwa hiyo kinachoendelea, huyu kijana Cobra hapo kwa live yake anagrowisha, siku growisha kuhost sijui namna gani, but atakuja hapa na issue ya ugonjwa. Punguza sauti. Inasemekana atakuja na issue ya ugonjwa kwamba anaumwa. Watu wataanza kusema ni Cindy amempea ugonjwa. Mtamuonea, watapanga na mtu. Unajua yule ana daktari wake yule ambaye anaenda kutoa mimba. Huyo huyo. So anatengeneza karatasi vizuri za hospitali na mtaziona. Kijana atakuja hapa amefura makende. Atakuja amefura makende, mwisho wa siku aseme amepewa ugonjwa na Cindy, kumbe ni uongo. Ni mipango yao. Pesa mtatoa by fire by force. Haswa Cindy na huyo kijana wanajua namna kunavyoenda. Mambo ni mengi guys. Yani amesema pesa mtatoa by fire by force, hakuna kulala. Kucha.
Bosskhan, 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 umenifurahisha sana sana sana. Embu naomba uniambie nikutumie twiga, nikutumie twiga, nikutumie twiga au nikutumie maua?
Ah, ah, we Jaden.
Embu niambie hivyo.
Ah,
Huyo monster ananijua, ananijua monster, ananijua, ananijua monster, ananijua man.
Tuma samaki.
Mene zaya ongea na rafiki yako.
Tuma.
Tuma samaki hiyo. Piga mpatie Menes.
Ngoja subiri, subiri, au Menes anipikie mayai sasa hivi na Rochi.
Iko wapi?
Mama yangu. We,
Dunia ina maneno hii.
Menes akupikie mayai sio? Hebu tuma nini hiyo samaki Bosskhan kule na ugali leo.
Ninataka embu chagueni Menes, yani Menes na Rochi wanipikie mayai au
Thank you Bribri.
Ujue hapo unapoesha chai, usipotuma hiyo kitu tutaenda vibaya.
hapa hapana.
Umenistopisha.
We Monster ananijua mi man.
Tuma we, tuma mpatie we ndugu yangu basi.
Monster ananijua man. Come on bro.
Haya basi Jaden unaboesha chai. Mute mtumanie Bosskhan wewe alafu tutaongea.
Haya haya, poa.
Haya.
Nikisubiri niendelee, sijaona samaki, nimestopishwa katikati ya chai.
Endelea Bosskhan. Mama yangu. Ah, angalia. Tuma nyingine hii. Ah, hii hata haijafikisha hata 10K. Jaden bwana vipi we?
Hebu ongeza tufike hata 10K kidogo.
Namfikisha 10K jamani, hebu tulieni. Mimi niko hapa ninasikiliza uhondo wa Bosskhan jamani.
Hii dunia ina maneno hii.
Haya endelea naye.
Na mbona amenitumia gift ya Kapunye?
Jaden huyu si mwenzetu huyu. Huyu ana mambo huyu. Eh.
Mi nina mambo mazito, nina mambo mazito Bosskhan, ila ngoja kwanza nikutumie ngoja kwanza nikutumie tena dinosaur ni kwa sababu watu wako hapa hata wa tap tap the screen wapo wapo tu kama miogo, wapo wapo.
Juzi juzi ampanda live. Tap tap guys, Bosskhan endelee na chai. Mtap tap tap tap.
Ngoja niingie chai mara moja.
Tufike. Haya sasa hiyo samaki nakuja.
Nitammute, mimi namjulia huyu. Tap tap guys, Bosskhan endelee na chai.
Muniingize Muniingize kwenye, unajua nikiwa kwenye mtaratara Mike.
Juice. Haya. Ngoja niongee na watu wote. Bosskhan, juzi wajua nisema nini? Monster, mimi kuja kunipikia mayai na mkate.
Yaani Menes akampigie Jaden mayai na mkate.
Siona kama hali moja, state moja. Acha watu wote tumweke watu wote upate energy kidogo.
Ala. Muniingize kwenye mudi mara kidogo nimepoa kisaikolojia.
Haya. Jaden, na ukiongea tena nitakudrop eh.
Nimerudi, nimerudi, nimerudi.
Ngoja tume, anatuma.
Nimerudi kabla hujaongea na mtaratara. Nataka nitumie kwanza samaki.
Tuma samaki. Samaki.
Tuma hiyo samaki.
Ngoja subiri kabla ngoja kwanza nitume kwanza samaki kabla hujaongea na mtaratara, subiri. Subiri hapa. Huyu samaki yuko wapi kwanza? Ngoja kwanza nimtafute hapa. Huyu samaki huyu.
Mama yangu.
Mama yangu, hata moyo wangu unaniuma. Haki ya Mungu, moyo wangu uko unaniuma, au sijui nimtume simba mtoto au sijui nimtume.
Huyo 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 huyo.
Tuma hiyo simba mtoto, tuma hiyo hiyo.
Huyo yule ndo atalia vizuri.
Ehe.
Huyo huyo. Kazi ipo.
Tuma hiyo simba mtoto.
Ngoja ngoja ngoja, subiri hapa, namtafuta hapa. Mama yangu huyo hapo anakuja.
Huyo hapo.
Huyo hapo Bosskhan, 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 mchukue, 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 mchukue. Na nimemute, nimemute, nimemute.
Aya.
Thank you. Shukrani sana. Haya. Tuongeze gari mafuta tuende nalo. Sasa huyu ni nani? Kumekucha. Sasa inasemekana kwamba huyu nani huyu anaitwa nani huyu? Huyu Cobra. Si mmeona anaishi kwenye nyumba ambayo imejaa macurtains. Huko ni kwa rafiki yake, lakini rafiki ya Cindy. Watu waligoma kutoa pesa juzi, watu walikataa kabisa kutoa pesa. But inasemekana kwamba anasubiri subiri kidogo, atakuja hapa, kuna karatasi zinahitajika. Atakuja hapa anasema amefura makende. Watasema amefura makende, mwisho wa siku Cindy atajitokeza iwe kama drama. Alafu mchango enda kufanyika kwa mali safi. Mchango kama kawaida na mtachanga by force. Hiyo nimewaambia. Cindy na pesa ni vitu tofauti. Yaani lazima mtachanga by force.
Bosskhan, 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 samani, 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 samani.
Kwenye jamani, jamani, jamani. Wewe hata kama umenigift kwenye chai hutaki kuzungumza. Mungu.
Bosskhan endelea, nimemdrop. Tap tap and share the live, Jaden. Hapa sio hivyo, tunaenda na ninio bwana. Endelea Bosskhan.
Mungu wangu we, kwenye chai hautaki kuzungumza, we mute mpaka nitakapopumzika. Nikiwa na mic utafani sahau bwana. Asione kama tumnani, mpandishe lakini asiongee tena. Nafikiri atakuja.
Ah, huyu hawezi nyamaza, huyu hawezi nyamaza, nakwambia atakukatizia kikukatizia. Nitampandisha haya, ngoja. Utaona mwenyewe sasa, wewe na yeye mtamalizana.
Kwa hiyo ndio hivyo guys. Kwa hiyo inasemekana
Jaden, kwa sani yako mute.
Na nimekoma.
Mute, usiongee tena. Ah, utakoma haya.
Na nimekoma, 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 nimekoma.
Haya. Haya. Haya, mute.
Inasemekana kwamba tutachanga by fire by force, tutachanga. Na Cindy anajiamini hatari. Anyway, sijui kama watu wanatusikia, lakini sitaki watu sikie. Inaonekana Cindy ana siri nzito ambayo umesikia juzi akisema na mganga wake. Ni ukweli, kuna jamaa mmoja akikupeleka huko na kuvisha kitambaa cheupe kama marehemu Mwokota maji. Na King Master alipelekwa huko huko, kama mnakumbuka. King Master alipelekwa huko huko. Walipoenda kuombea gari, akavishwa kitambaa cheupe. Sasa niwaulize, ni mchungaji gani au mtu wa Mungu ambapo umeenda kuombewa mpaka unawekwa vitambaa, unafungua macho kama unataka kuingia kaburini? Kama sio Freemason ni vitu gani hivi? Haya, mambo ni mengi, tusubiri tutuangalie. Lakini kuchanga kwa namna anaposema kwamba tutachanga by force, ina maana anajiamini. Client wangu anajiamini sana guys, anajiamini sana.
Sana. Na hivyo jana alivyosema kwamba mmekataa kuchanga eti mmechanuka, amesema mtachanga by force. Ishu nyingine ambayo imenifikia ni kuhusu Geoffrey. Geoffrey naye anapitia magumu, lakini Mungu ni kama anaanza kumuonekania. Si mnakumbuka ile juzi nikamfuata nikamwambia Geoffrey, jipende, wacha kulamba matako ya watu, wakina Desi hao wa jamani, wakina Okari, wakina nani, wakina nani, wana maisha yao, wana nyumba zao, wapo kwenye nyumba na kagodoro, hakuna maendeleo yoyote. Focus on you. Nikampiga kofi akanambia, Bosskhan, nimekuelewa. Sasa sikiliza, tumwombe Mungu. Inasemekana kwamba mwezi huu, mwezi wa 11 tarehe 3, inawezekana Geoffrey akapata makaratasi. Lawyer wake ndo alimwambia. Sasa Geoffrey naye mdomo umemzidi. Sasa akaenda kuambia mmoja kati ya marafiki zake, Mushene, ukiwa na kitu kizuri kwenye maisha usiseme kinaharibika. Ukiambia mtu kinaharibika. Sasa sijui alimwambia huyu Desi, sijui alimwambia nani, sijajua ni rafiki gani. Mushene imesambaa kila mahali mpaka imenifuata mimi, nikatumia mpaka message. Ndo maana inasemekana kwamba Geoffrey ameanza kucheza game, kukusanya pesa za hapa na pale, kwa sababu kishapata makaratasi. Kwa hiyo nyumba ambayo alikuwa anaishi atatolewa, ataenda kuishi sehemu nyingine kubwa kubwa. Kwa anajiandaa kisaikolojia kupata nyumba kubwa nyingine. Na amekata off marafiki. Rafiki yake ni Shiro peke yake. Shiro si mnamjua? Ndo rafiki yake peke yake. Hawa wengine hawa ni wa kwenda kulewa, kunywa pombe, hakuna maendeleo yoyote. So tumwombee mazuri tu. Mtu mwingine ambaye anapitia magumu ni Pamela. Alisema ana visa ya UK. Lakini majirani, tukitazama kwa umbali hakuna visa. Taarifa zilinifikia na kuniambia kwamba visa hakuna, eti ni vile alifumaniwa na Oga Obinna, eti Pamela akitombana na bodyguard. Mulisikia hiyo habari? Eti Pamela alifumaniwa na bodyguard wakitombana kwa ofisi. Akaambia funga virago uende, umedisrespect, umevunja miko, si miko gani, sikumuelewa. So wakaamua tu kusema hawataki drama na maneno mengi kwa online, wakasema amepata visa. Sasa ghafla binvu nashangaa kumuona Pamela analia mpaka kope zinatoka, mpaka wigi inararuka. Ananiambia Bosskhan, napitia magumu magumu sana. Watu wamejitokeza kwa wingi wakasema ni marafiki uliokuwa nao. Pamela, ulikuwa kienyeji, unaishi maisha yako mazuri, umeridhika. Safari hao hao ambao umekutana nao wanakupeleka saluni, wakutanisha na bwana huyu na bwana yule na bwana huyu na bwana yule. Mwisho wa siku unaingia kwenye tamaa ambayo si tamaa zako, unaingia kwenye magroup ambayo si mwenendo wako. Mwisho wa siku unakuja kuharibikiwa. Unaambiwa Pamela ana depression. Depression inataka kummaliza. Anakuambia tena watu wa village kwao anahisi ndio wanamfanyia ubaya. But mi kwa namna nilivyomtazama na kumchungulia vizuri ni kama kuna kitu ambacho kinaendelea. Marafiki hao siku zote ukiwaendekeza watakupeleka sehemu nzuri au sehemu mbaya. Mkumbuke haya makundi, Pamela sio mtu wa kuweka makucha, sio mtu wa kuweka mawigi, sio mtu wa hajafika kokote. Lakini kwa nini atudanganye mambo ya visa? Kwa nini atudanganye mambo ya visa na hakuna? Na kama ipo tunataka kuona amesafiri, kwa sababu taarifa ambayo imenifikia mimi hakuna visa. Nikabaki very shocked, kizungu hicho. Nikabaki kushangaa, kujiuliza mara mbili mbili, why? Ni congratulate mtu nilie machozi, machozi ya tear of joy kizungu man, tear of joy, nikalia machozi ya furaha nikisema Mungu asante. Sasa Mungu nimemwambia asante for free. Kumanifest tena? Kumanifest where? Kumanifest unakuja kuongea mbele za watu au kumanifest kimoyomoyo? Unajua vitu vingine lazima tutumie akili. Ukisema kumanifest saa ngapi? So hiyo kitu inanisumbua akili, sijui inakuwaje, itakuwaje, sielewi. Issue nyingine ambayo inaendelea kwa mtandao, Mpaka sasa ni huyu hapa, nafikiri nitoe kwa kodi. Mumesikia hii habari, sitomtaja jina, nafikiri alinyimwa visa. Wewe mbona unatoboa siri Bundi? Bundi wacha kwa yeye anatuambia visa amepata lakini hakuna visa. Issue nyingine ambayo inaendelea ni ya huyu mwanamke ambaye mnamjua, sitaki kumtaja jina. Ni mimi ni moderator, ukiandika na kublock. Mwanamke ambaye amejitokeza from nowhere, ambaye pia mnamjua, ametuletea habari ambayo imenisikitisha. Hapa nilipo nyege sina, nyege zimeniisha ghafla baada ya kusikia habari hii. Mwanamke ejigom, umri wako umeenda, umeenda kudeti na kijana wenyewe ako 27. Mumeishi, umekuwa ukiishi naye, baadaye tena anaondoka, anarudi, anaondoka, anaenda. Kijana watu amefariki. Baada ya kufariki dunia, unazunguka unaenda kulala na baba yake mzazi. Yaani umeshalala, unakula kuku na mayai yake. Kama sio uchawi na uchuro ambao unaendelea kwa hii internet ni kitu gani? Mwisho wa siku na huyu baba na huyu mwanaume pia ni pastor, msiandike jina, pia naye ni pastor. Pastor pia ameoa, mkumbuke. Na huyu msichana amekuwa anachukuliwa ndani, walikuwa wakimchukua kama mtoto wao wa kiroho au yani girlfriend wa mtoto wao ambaye amefariki dunia. Pati inakuja kunishangaza leo hii message zake zinakuja kufumaniwa. Badala akae chini wayazungumza, anaanza kupigana vita na mama mchungaji. We mwanamke popote ulipo, tunasubiri tu hii chai mwagike vizuri, kila kitu kiende wazi. Mnakuja kujidai mna pesa hapa, mnaonyesha maisha ambayo hayapo, kumbe mmezika kijana wa watu na bado mnakula baba ya mtu. Yaani unikule mimi, ukule na baba yangu. Are you fucking mad? Na ukifumaniwa, ukiambiwa ukweli, unamgeuka tu unaanza kupigana vita na mke wa mchungaji. Hiyo si ni laana inabebwa hapa? Ndio maana siku zote nimewambia, ukiona mtu amerogwa, meno ameng'olewa, usimuonee story. Usimuonee nani, usimuonee nani kwamba eti unamuonea huruma, woshe woshe, wamepitia magumu. Yaani wamefanya mambo mazito. Si kila mlemavu unamuona barabarani ukamwonea huruma. Wengine walikuwa ni wezi, matapeli, wakakatwa mikono, mwisho wa siku wamebaki kuwa omba omba. Pesa yako nenda kanunua sukari, nenda kapambane mbele kwa mbele na familia yako. Huruma achia estate. Ni kubaya huku nje. Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya majirani. Nawaambia mapema. Sasa kuna vita inaendelea hapa. Na Ziadi yuko ndani katika hiyo vita. Ila sitaji wahusika. Kwa sababu yeye ndo amejitokeza kama mama Teresa wa kuweka mambo sawa. Mwisho wa siku za kibao kinamgeukia yeye, msichana wa watu. Na pia marafiki pia wanamwambia wewe kinachokupe katika hizi drama, huu ni rafiki yangu, lazima nijitokeze nimuongelee, umuongelee Zuhu. Vitu kama hivyo unatakiwa ukae mbali, watu wa focus kwenye vita zake. Hakuna mtu anaingilia, hakuna mtu anajitokeza kuja kumtetea, lakini anaingilia hapo mpaka mwisho wa siku anakuja kuanikwa tena upya. Yani hii pia imenichosha na imeniuma zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Yani tutoke huko, tunaenda kwa Damaris Obiero. Mumesikia habari? Pokosa sauti. Yo mama nakufa. Damaris Obiero, congratulations kwa kuolewa. Lakini Mungu wangu, pole sana kwamba unapitia rafiki yangu, naona huruma. Naona huruma. Naomba kulia, mniazime machozi. Mniazime machozi. Majirani, machozi. Napitia magumu mimi. Mniazime machozi. Niazimeni machozi. Damaris. Guys, inasemekana kwamba juzi usiku Damaris Obiero na mume wake ngumi ngumi, pafu pafu, unaambiwa ni kubaya. Sasa chanzo cha matatizo yote haya ni baada ya ndoa yao kufanyika. Ndoa yao ilikuwa ni nzuri vizuri kabisa.
Tatizo, Damaris amefanya kitu cha kumtambulisha bwanake kwa intaneti hapa, si watu wakaanza kumzoea. Unaambiwa ametafuta mpaka akaunti ya bwana. Wacha wanawake wa TikTok waanze kuchangamka. Baby, baby, I love you so much. Huyo sio wa saizi yako Damaris, mwache ni takataka. Unaambia ni kubaya inbox ya bwana. Sasa kinachoniuma zaidi, si mnajua Okari yuko pale. Okari kidogo kidogo anamrukia Dama, anampa mabusu, anampa mabusu. Yaani wanaishi kama marafiki, lakini mwanaume hapendi na kusema hataki. Sasa kuna kitu nimekinotice pale. Inawezekana mwanaume ni kama ameolewa, mimi sijui, utajua wenyewe. Nahisi ni kama mwanaume ameolewa, maana hana say, lakini unaambiwa kitandani huko. Damaris acha kunje mwanaume, amgonganishe na kitanda, akimwambia usiningie. Baada ya mwanaume kuuliza, mbona unaona mabusu mabusu hapo? We na huyu Okari anajifanya rafiki, lakini kwa mtandao unasema anaramba vinembe. Mbona urafiki wenu siuelewi? Damana na nguvu. Damaris anachukua na mtikisa namna hii, utafikia ni milkshake. Anamtikisa kwa kitanda, anamweka pa, usinizoe. Focus. Nikasema hapa tuombe tu uzima, hii ndoa yao iendelee. Dama, mimi nakupenda sana, unajua Dama. Dama, I love you so much. Guys, tap tap to fika 100K. Dama, you know I love you so much. My baby girl. But sasa hizi nguvu. Unamtikisa mwanaume kama milkshake. Unamgonganisha kwa kitanda. Wewe, hii ndoa bado ni changa. Hebu toa mwanaume kwa internet. Ingia live peke yako. Ingia live peke yako ufanye mambo yako kivyako vyako. Lakini ukiendelea kuweka huyu mwanaume hapa kwa internet, utapitia magumu Dama. Hata Januari haitofika, utasikia divorce. Na mimi natamani mpate watoto. Lakini pia Dama, tulikuwa na mimba. Mbona kama mimba imepotea ghafla? Unajua ulikuwa na mimba. I don't know what happened. Hiyo nayo tunatakiwa tujue itakavyokuwa. Kama tutamlea au tutafanyaje, tuambize mapema yani. Mambo ni mengi. Tunaenda kwa Cindy na ni kwa Hannah Benta. Hannah Benta naye nafikiri amebaki, nafikiri anajifungua kwa namna kalenda yangu. Damani Mkisii. Kwa hiyo Wakisii inakuwaje? Ndio wanapiga wanaume. Jamani nyinyi hamkuwepo. Yaani alivyomgonganisha na huo Okari naye ana tabia mbaya. Okari ana kazi ya kumbusubusu mara kwa mara. Mwa, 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 mwa. Wewe miaka 57 age go. Umekula ugoro wa kutosha. Umebusu vijana watoto. Yaani mabusu mengine yanarudisha siku za kuishi nyuma. It's too much. Hata ingelikuwa ni mimi bwana ya Damaris lazima ningeongea kitu hapa. Hiyo nayo iliniuma zaidi yani. Anyway, taarifa ambayo inaendelea ni kwamba Samiri anaingia Nairobi very soon. Hii Disemba hii hapa na Hannah Benta ndo anajifungua. Nataka mniambie. Kwa taarifa ambayo ilikuwepo, Samiri mwenyewe alifungua mdomo na kudai kwamba anatamani kumuona Hana kwenye kaburi akiwa amekufa, lakini anataka kuona mtoto wake. Ni kitu gani kinamleta Kenya ikiwa ndio muda mwafaka wa Hannah Benta kujifungua kupata mtoto? Majirani nyinyi mnijibu bwana, mimi nimechoka hapa. Nafikiria vitu vingine ambavyo vitanitoa roho. Munijibu. Ikiwa alisema kwamba hafurahii uwepo wake na anatamani kumuona amekufa, kwa nini unaenda the same month ambayo mwanamke anaenda kujifungua? Mniambie ni kitu gani? Mimi nikazungumza vitu ambavyo havipo. Ni kitu gani kinampeleka? Hao kitaturamba? Sasa sura yetu, mimi kama mimi sura yangu nitaificha wapi? Mtoto ni wa kwake, hahitaji DNA. Wacha kuandika DNA, hakuna cha DNA. Ni wa kwake nemu, na hata Ana anajua ni wa kwake.
But kinachonistua na kunumiza moyo ni kitu gani ambacho kinampeleka Kenya the same month ambayo Hana anajifungua? Siri ni gani? Raha ya baba ni kuona mtoto wake BK. Sasa si ndo watarudiana sasa kwa staili hiyo hapo. Sasa watu wa internet itakuwaje? Sisi wapenda chai itakuwaje? Na mnikumbushe nilikuwa upande gani? Nilikuwa namtetea Hana au ni Samiri? Nianze kuwageuka mapema, nikae pembeni. Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito guys. Sura yangu nitaiweka wapi? Au nisingizie AI? Lazima tusingizie upepo. Tutachagua kunyoa au kusuka. Sababu we pata picha tu, pepi pepi, my sunshine ameingia pale ndani. Aririri, Hana amempokea. Aririri, mabusu busu. Kidogo kidogo, na ujue Samiri anarudi Kenya akiwa na pesa. Anapeleka ng'ombe kuona Hana. Sababu Hana atajifungua mtoto wa kiume. It depend, but najua ni mtoto wa kiume. Sasa hapa sikitaturamba mchana kweupe. Au nianze mapema kusingizia AI? Munipe ushauri kuanzia kesho nianze kusema guys, habari ya Hana na huyu nafikiri mimi sihusiki chochote, na nianze kuwasupport wote kwa pamoja, ni support Samiri na Hana at the same time. Sababu hapa nikiendekeza kuongeza chumvi huku kukanyaga huku, mwisho wa siku nacha kwenye mataa. Lakini Hana na Hana pia naye si wa ajabu. Najua uko hapa na unatusikia, na ulitufanyia vitendo. Unajua hatujai kusahau. Hosti chekesha, nimeishiwa power. Sasa upate kilio cha ghafla cha namna hiyo, Hanano analia namna hiyo, unamwonea huruma mpaka nyege zinakatika, unaenda unampigania vita, ghafla binivu wamerudiana, anakuambia Bosskhan, utalijua jiji kwenda huko baba lao dini, kasema kwisha mimi. Hasa kwa staili hiyo hapo tutatoboa kweli. Anyway, tuanze tu kuruka hii story. Mimi kama mimi nitaanza kuruka kwa sababu nimeshajua kinachoendelea kwa ground. Samiri anataka kwenda Kenya before Hanna Benta ajifungue. Yani the same month ambayo Hanna Benta anajifungua, Samiri pia atakuwepo. So sijui itakuwaje, sijui atafukuzwa na mama Hanna Benta. Yani kiujumla I don't know what's gonna happen. Kiujumla. Chezea pesa BK. Pesa zimefanyaje? Mimi nitasema ni AI. Nitasema ni AI na hiyo habari ipite kwa sababu this is too much. Kanyari pia amepitia magumu. Au hamjasikia? Meanwhile, tukiwa kwenye matanga, naomba tu kuwakumbusha, tukiwa kama mimi niko kwenye matanga ya baba, baba Mungu amweke mahala pema peponi. Napitia magumu kama sasa hivi, kama mimi kama Mjaluo Otis Jabondo, mimi na majina mengi afu na makabila mengi. Otis Jabondo napitia magumu kama Mjaluo original kutoka Bondo, kumpoteza baba, na ndio maana kuingia live siwezi tukiwa tunapitia makubwa. Lakini inasemekana kwamba tukiwa kwenye mchakato huu wa kuzika baba, kuna mambo mengi ambayo yametokea mkujua. Sijui kama mnajua. Sijui kama mnajua au mimi niko kwenye ndoto zangu. Eti kuna bili nini zimepitishwa. Si umesikia hiyo? Mumesikia au hamjasikia? Hamjasikia? Hamjasikia hizo nani za bili za kusainiwa? Tumesikia. Kwa hiyo sasa tujiandae tu. Huyu ndo alikuwa mtetezi wetu akituelekeza kushoto kushoto, kulia kulia. Sasa sijui itakuwaje. Kasongo ametushika pabaya.
Meanwhile, nguvu zetu tuzipeleke tu kwa Babu Owino, na kisa Babu Owino atawezana kweli hatujui. Anyway, nisiingilie siasa. Kesho kutwa nisie nikapelekwa na Subaru huko, nitakuwa Nairobi. Nisiingilie zaidi na zaidi yani. Alafu nilikuwa nazungumzia nani? Kuna mtu nitaka kumzungumzia kabla sijasahau. Story najua zinakuwa ni nyingi. Story ni kwa Kanyari. Kwa Kanyari. Kanyari amemkuta mazito baada ya kuanza kuuza nyama ndani ya kanisa. Mambo mazito ya mkuta. Aitwa nani DCI waje wamnyanyua juu juu, wamweka pale na kuanza kumhoji, kumuuliza umekuwa, yani nafikiri mapasta wenzake wanaenda kumshtaki baada ya kunani ya unajua ukiingia alishai kuleta kondom ndani ya kanisa kwa madhabahu, mafuta ya ya kunyongesha, vitu mbalimbali. So ameanza kuuza nyama BK ni unblock. Kama ulikuwa kunitusi ni kwa unblock wewe, mbona sija kublock hata hapa? Wela Reina na sura yako utafikiri unaomba maji ya kunywa. Haya. Kwa hiyo walimuita kaanza kumhoji, kwa nini unauza nyama ndani ya kanisa na vitu vingine. Akaanza kuwaka moto na kudai kwamba eti yeye hauzi nyama, eti ni kusherekea na wafuasi wake ambao wanampenda Yesu, kwa hiyo hakuona kosa lolote lile. Mbona yeye mazuri yake hawayasemi, wanakuja tu kusema mambo ya kuuza nyama. Aliongea vitu vingi sana. Sikiliza alivyosema nikifocus. Kanyari.
Leo nimekasirika sana na sijawahi kasirika kama vile nimekasirika. Ni kwa sababu ya mtu ambaye anaitwa Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria, umenikasirisha sana. Mimi sijui nini unanitafutia. Unaanza kusema nachomea nyama katika madhabahu surely. Si concentrate na kazi yako content creator. Siku hizi umekuwa content creator. Kazi yako ni kutafuta mahali ambapo utapata fame. Usifikiri utapata fame na Pastor Kanyari. Tafadhali, Geoffrey Mosiria, katibu wa mazingira Nairobi, wachana na mimi. Ulisema sijui nachomea nyama katika madhabahu. Nilikuwa na equip washirika wangu. Mbona hamkuongea mazuri ile nafanyanga? Kila siku ni kunitafutia keserani. Mimi sijui ni bangi gani ambayo umevuta. Wachana na mimi Geoffrey Mosiria, tafadhali. Wachana na mimi. Na ningeomba mtu ambaye anaitwa Sakaja, toa huyo mtu katika ofisi yako. Huyu content creator mtoe. Ameshindwa na kazi yake. Tafuta mtu kama Kanyari ambaye tutasaidiana na wewe tufanye kazi. Huyu mtu aende nyumbani. Na ukicheza Geoffrey nitakuombea. Na unajua laana zangu ukianza, ukutapata laana yangu mbaya sana. Nitakulaani. I will curse you. I will curse you, I tell you.
Haya, umesikia. Nafikiri umesikia kinachoendelea. Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Yaani kubaya zaidi ya kubaya. So tumuombe Mungu mambo yazidi kukaa sawa. Cha zingine bado tuko kwenye kitabu, labda nikija na kamera nikitulia. Yaani kiujumla naishiwa power, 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 power. Watu wengi kwanza wajitokeza na mumeona namna, turudi tena huko kwingine yani. Uhuru Kenyatta alichokifanya mmekiona. Mumeona namna Uhuru Kenyatta ameondoka na show. Yaani matanga yote ya baba ni kama ameyachukua yeye. Ameingia tumemshangilia 24 hours. Alipoingia tu rais nani tukaanza kurusha mawe bu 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 bu. Nikajaa watu wamechanganikiwa, imekuwaje? Mumeona namna Uhuru Kenyatta amewakilisha. Yaani ameongea tu sauti yake tu, tumeandamana na kupiga makelele tukimwambia Mungu rudisha tu huyu hapa. Mungu rudisha, ni hivyo haiwezekani. Mungu ni vile ulikosea tu au labda umesahau, ungeondoka na huyo mwingine. Aki, mambo ni mengi sana, tunamshukuru Mungu, tuendelee kuombeana mazuri, kheri zaidi. Na mimi hapa muhakikishe mna follow kwanza host. Host ni Prime Minister kama mnavyojua guys, kama ambao mjamfollow muweze kumfollow. Naomba nianze mumfollow guys, mtume hatimi hapa ni nyumbani pia. Mkiwa hamjaniona mnajua napandaga platform chache, napandaga hapa kwa Cindy na kwa Collins mara moja moja, yani huko. So na hapa pia ukinikuta hapa ni sasa huko nyumbani, naomba muweze kumfollow Monster kama Monster. Tuendelee na mambo mengine ambayo yanaendelea, nipate muda wa kunywa maji. Monster, chukua mic.
Wacha tuongee na watu wote. Nimwachie Jaden nimpatie 3 minutes. Jaden. Sasa ndo utasikia ukiona maajabu ya Musa utaona ya Firauni. Jaden. We Jaden. Wewe unkuja kulala hapa.
Tap tap chini.
Usimwangushe.
Je, ngoja wewe, huyu ni balaa huyu. Hey, Mtanzania huyu balaa, chukia mpaka Watanzania, sema Kenya peke yake. Jaden. La haula wala.
Ukute hapo ako chooni amevaa earphone.
We huyu mambo yake balaa, labda choma nyama, penda nyama huyu.
Ah, mind your business. Sisi yeye kusikia hata sauti yake huyu. Huyu naye huyu na kucha zake hizo.
Mind your business waitwa na kipenzi chako. Ah, nakupenda huyu wewe. We, hey.
Nampenda pia.
Angalia yuacheka, yaani hata siko kwa live yako, hata nishare mara mbili. Kuja huku, kuja huku. Hey.
Hivi ndio yule ambaye niliona juzi Monster pale.
Eh, ndio huyu huyo ulimuona kwenye status yangu, sio?
Eh, mrembo mashallah.
Eh, huyu ndo baby mama huyu basi.
Hata kucha zake zinaonyesha ni namna gani mambo yake sio mabaya.
Boscan utafanya watu wadropiani hapa. Shemegi pia kwa hapa chunga. Kilitokea hii mambo hapo kwangu hapa, mbili live ni end.
Ah,
Eh, walidropiana.
ni kubaya.
Wajua Jeni mpole lakini mind your business we mambo yake makubwa huyu. Atoe private. Eh, atoe private tena bibi ya prime minister vipi nyinyi? Comment section huyu mkome.
Wanataka wakamchungulie. Na huyu ni Bri. Bri na Ru.
Bri huyu ni best yetu mimi na Menes huyu.
Bri si nimeona juzi aki Bri, nawe umekuwa mkora siku hizi.
Sasa nimefanya nini tena?
Si nimeona unaongea ki Nigeria juzi na huyo king wa Nigeria ukivuruta.
Saa zingine naweza switch kidogo. Ukienda kwa Wagana lazima uswitch kidogo. Unajua lazima tuonyeshe pia sisi tunaweza switch. Unajifanyanga wanapenda Wakenya. Boss, hata wewe mwenyewe tu wewe ni mtu wa kila mtu, wewe ni wa lugha yote. Sasa mimi pia lazima nikuwe wa international.
Yeah. Sasa nikaa najiuliza Bri pia imekuwaje ghafla? Mbona hivi?
Itabidi ni switch saa zingine nikienda huko.
Sasa uliona alichofanywa Cindy jana?
Niliona mpaka nikasema siendi huko.
Lakini kwa upande
Mpaka nikasema hapo sasa sipandi hapo. Nilikuwa tu kwa comment section.
but huoni kwamba ni kama vita inatengenezwa tena upya?
Hii ni vita inachemka. Ngoja muone next week bado naenda kupasuka hapa.
Tusubiri. Kwa sababu ni kitu ambacho huyu nani huyo, mimi sipendi kumuita king sababu sio king kwangu, but ni kama ni kitu ambacho alikuwa amepanga na akawa amemtuma Britney. Britney ndo alikuja na hiyo nini yake hiyo akaunti yake nyingine akana mgift Cindy mpaka amefikia hapo yani, na akaekwa moderator. So mi nafikiri wanafanya hivyo kumfilisha vibaya huyu mwingine.
Alafu unajua pia mimi na feel like ni kama sasa unajua cause at the beginning King alikuwa anafaa kuendea alimeet Cindy, lakini sasa akakuja akameet yule mwingine, akaacha yule mwingine akarudia huko kwa Cindy. So yeye kupata nini, sio unajua sasa recognition yake kwa hii side ya Wakenya I think ilianza kurudi chini. So akaona ni wacha nirudi huku huku kwa wa kwanza. So naomba karudi huku kwa wa kwanza, lakini hawa watu waoni hii game. Huyu King huyu ni mwerevu. Sasa amerudi huko kwa wa kwanza, ndio hiyo nini bado iendelee kubaki. Alafu kumbuka kuna mechi ya yule Mnigeria mwingine yule na yule mwingine manager na yule mwenye mkubwa wao ule Pela. Kuna mechi. So lazima na huyu King na ule mwingine ni marafiki. Hii ni mchezo iko hapa lakini watu waoni. Lakini tutaona hiyo mechi. Wako na game.
Unajua King nilimwona jana,
Tunajua sasa aliulizwa na Pela anataka nini? Akasema anataka match na Pela. So yeye na ule don mwingine ule mwenye pia anakujanga kwa Cindy, which recently amekuwa kuja kwa Cindy sana, alafu anakatoa hapo kwa box, lakini amefungua live nyingine na box nyingine hapo anafanya box match. Niko zile za ai, hii mchezo hii mnacheza hii. Lakini kweli wako na kichwa. Hapo na ndawapatia.
but hata hivyo internet inataka watu kuchangamke, kusilalelale, unaona?
Kwambia Boscan, unajua vile wanasemanga ati Nigeria no they carry last. I swear to God it's true. They know they carry last. Ako kila wako chonjo. Chonjo.
Sababu wanatengeneza drama kwa upande wa Kenya huku watu wapigana vita, the main drama imetokea Nigeria, so kwa hiyo mambo yatakuwa ni mengi.
Yeah, alafu wanarudi huku pia. So unajua sasa wakitengeneza drama huku, sasa unajua sasa Wakenya watafanya nini? Watakuwa attracted waende huko kusikiliza hiyo drama kutoka huko. Because ile italipuka, sasa unajua watabeba crowd yote ya Nigerians na Kenyans tutaenda huko. Unaona, which give him more audience, more people.
Ndio biashara, ako biashara huyu.
Biashara nakwambia.
Biashara.
Wow.
Samani, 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 samani Boskani bwana, nasikia bwana umeniongelesha Menes hapa kanipigia na nini.
Huwezi kawa blame wako na kichwa.
Samani bro, nilikuwa niko kwenye samani bro.
Mimi nimemwambia Menez akupigie. Sikiza, nataka umwambie Bosskhan kutoka Dakar Kariakoo mpaka ulipofika New York Airport ulipokushika kizungu gani umekuongelesha. Hebu mwambie Bosskhan.
Nimepitia maisha magumu sana kaka, nimepitia maisha magumu sana.
Ah, usianze ile airport to airport, Jaden, ile airport kizungu gani umekuongelesha? Mwambie Bosskhan.
Hapana, wale immigration nimekutana na yule ofisa ya immigration ananiambia, "Hey man, what is Tombe man, what is Tombe?" Na mimi Kiingereza changu ni cha darasa la saba.
Waliotobe tena wanataka kumtomba nani hapo?
Sasa hapa mimi nikasema hivi, mimi nataka kumtomba nani na wakati mimi niko nataka kuingia Marekani 2017.
Hii ni mama, yani mambo ni mazito eh?
Umeona? Nilikuwa niko nasema hivi, nataka tena kumtomba nani na wakati mimi niko ni hey man, what is Tombe? Na wakati mwalimu wa Kiingereza alikuwa yuko akiingia darasani. Mwalimu wa Kiingereza alikuwa yuko akiingia darasani, mimi naenda kubana chooni. Yaani nilikuwa niko namuogopa, alikuwa mkali sana kaka. Haki ya Mungu. Naombeni hiyo nafasi, samani msinishushe jamani, naombeni tu hivyo.
No, funguka.
Yeah. So anaambia, "Hey man, what is Tombe?" Mimi niko naongea Kiswahili, yeye yuko ananiongea Kiingereza. Sijui unaelewa Boskani kakaangu? Yes, so mi bwana mi nikamwambia bwana mi naenda New York City. Mi naenda New York City. Unaenda New York City, New York City sehemu gani? Sasa hiyo sehemu ambayo niko ninaitaja nilidownload pale niko Qatar Airways, Qatar Hamad International Airport. Nilividownload vyote kwenye YouTube. Ili mradi tu hiyo na maisha magumu. Si unajua mimi nilikuwa fundi ujenzi, nilikuwa niko saidia fundi. Umeona bwana, nimefika niko pale bwana. So bwana mi naenda kumtembelea bwana kakaangu. Kakako anaitwa nani? Kataja tu jina la uongo uongo tu, hata silikumbuki ni nani. Umeona bwana, nikalitaja pale, akasema bwana basi fresh, we nenda. But baada ya kutoka sasa pale airport, sijui pa kwenda, niko na begi kubwa moja pamoja na la mgongoni na sijui wapi pa kwenda, 2017 hiyo. Umeona bwana, nikasema hapa mimi nakwenda wapi? Hapa mimi nakwenda wapi? Hapa mimi sina pa kwenda. Kama sina pa kwenda nakwenda wapi sasa? Nikachukua lile begi kubwa nikaliweka kwenye trash. For real man, nigga man. You know I'm someone I'm Tombe man. Umeona, nikalichukua liko pale, nikalichukua pale nikaliweka pale kwenye trash, nikabaki niko na basket moja iko kwenye mgongo. Nikasema hapa mimi nakimbilia wapi bwana Boskani? Mimi nimesoma Kiarabu. Mimi Kiarabu naongea, mimi nimemaliza masahafu mzima, mimi niko naelewa. Nikasema na hapa natakiwa nikimbilie msikitini. Nakimbilia wapi msikitini? Nakimbilia Brooklyn, New York City. Brooklyn, New York City. Nakimbilia pale kaka, nenda kujifikia pale. Waarabu waniue, wanipiga na mashoka waniue kabisa, nichinjwe nife. Umeona bwana? Nimefika pale siku ya Ijumaa ya tarehe 2 ya mwezi wa tarehe 2 ya mwezi wa pili 2017, ninafika pale New York City. Nikasema hapa mimi nakimbilia wapi? Acha nikimbilie tu msikitini. Bro, tumeswali swala ile ya Ijumaa, nikaomba dua moja kubwa sana. Sio hata nihitaje hapa au ni mute. Hebu ngoja kwanza ni mute kwanza afu watu wengine waongee bwana. Kama watu hawaongei basi naomba niongee hiyo dua. Nikasema hivi: Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal din wa adhabal qabr. Allahumma inna a'udhu bika min adhabil qabr wa adhabal din wa asbihu Allahu wa ni'mal wakil wala jalal wa ikram wa qala alladhina fi an-nar likhazanat jahannam.
Unaharibu, akwendi hivyo. Mbona unasoma aya ambazo hazipo? Hizo aya Hizo aya hazipo na dua ambayo unaomba unachanganya mambo kidogo.
Listen, listen. Listen, hapana, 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 hapana. Wala yani Boskani, hauna elimu ya kunizidi mimi ya Kiislamu. No, hauna hiyo elimu.
Oh my.
Yes, hauna hiyo elimu.
Anyway,
No, hauna hiyo elimu.
siwezi anyway, anyway.
Yani tutabishana mpaka kesho.
Hebu fungua kamera Boskana kuone Jade, wacha maneno mengi bwana.
But listen, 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 listen.
Fungua kamera na Kiarabu chako cha nini?
Hauna elimu ya kunizidi mimi ya Qur'an. Mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa.
Jaden wacha hizo.
Listen, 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 Monster.
Umeharibu sana.
Jaden wacha mambo ya dini, we fungua kamera.
Okay, basi acha ni mute, acha ni mute, acha ni mute. Kama mniamini basi acha ni mute.
No, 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 we fungua kamera. Ulipofika New York, utuambie uliona nini New York, uliona zile taxi ukampigia mamako.
Hakuna aya wala hadithi ambayo inasema wakala nar. There is not. Hakuna.
Hapo sasa.
Listen, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Wakala nar what?
Waqala alladhina fi nnari likhazana jahannam duu rabbukum yukhafifu anna yawman min aladhab inna Allaha adhaba khaful gharama.
Da.
Unabisha nini?
Umesema but katika kusoma kwako umesema wakala nar.
Unabisha nini Boskani? Unabisha nini?
Yani
Unabisha nini? Ona, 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 listen.
huu ndio ubaya wa Tanzania sasa. Mimi sibisha na kuongelesha taratibu, umepanic.
Ona.
Hakuna neno wakala.
Hapana, sija panic, unanipanikisha kwa sababu ninajua kabisa ninachokisema ni nini. That's why.
Wakala nar, yani moto uliongea.
Hapana, hapana, niko ninasema hivi, waqala alladhina fi nnari likhazana jahannam duu rabbukum yukhafifu anna yawman min aladhab inna Allaha adhaba ghaful gharama. Maana yake ni kwamba hivi, e Mwenyezi Mungu, tujalie sisi wanadamu utukinge na moto, tujalie sisi utukinge na moto wa jahannam. Right?
Jaden, hebu wacha mambo ya dini wewe, tuambie mambo ya New York wewe.
Hiyo hapo, ona, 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 ona.
Wacha mambo ya dini wewe, tuambie mambo ya New York wewe.
Yes, sasa Boskani ananiingilia masuala ya dini na wakati aniwezi.
Ulipoona zile taxi zile, Hajakuingilia, amekuuliza swali bwana.
Mimi nimekuuliza tu na mimi kwenye mimi siwezi kujigamba niseme hapa eti najua sijui, but nachojua mimi najua.
Yes, yeah. Yaani takiwa ukae kimya kabisa, yani kwa sababu mi niko vizuri yani. Yaani niko vizuri, mi naongea Kiarabu.
Sasa wewe ukianza kuongea sana, mimi kesho Menes mtume akupikie mayai na mkate.
Sio tu Menes, pamoja na Rochi, muingize pamoja na Rochi.
Ala, Rochi tena.
Wallahi dunia ina mambo hii. Thank you guys for having me.
Rochi tena.
Wanajuana wenyewe hao, huyu Menes na Rochi, bala mambo zao. Hebu fungua kamera basi Boskana kuone. Leo wapika nini? Hebu tuonyeshe kamera.
Oh my God.
Leo sipiki chochote mwanangu, leo niko tu poa yani hapa. Depression kidogo imepungua, maana nilikuwa niko na depression ile juzi bro, nilikuwa niko na depression.
Kwa nini depression tena? Dr. Depression yote ni Boscan bwana. Natibu mambo yote haya.
Oh, Boscan niliachwa bwana kaka. Ngoja nitamhadisia private, but niliachwa kaka.
Si hapa hapa muongee naye. Mimi na mute ongee naye tena.
Ah, no wewe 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 wewe.
Wewe acha zako.
Kuna watu nimepokea miss call 111. Nimepokea miss call 111. Nani anataka hayo mambo? Bora hata nihadisie mambo yangu kwa nini nilikujaga Marekani, lakini sio kwa depression yangu. Depression yangu iko na mambo mengi kaka. We.
Sema.
Jaden, mambo yako ni mengi hapa.
Mimi ndo daktari wa depression wa kila kitu. Ukijisikia umesumbuka, unaumwa moyo, mapafu, nyege, kila kitu, we kuja kwa live yangu, utatoka hapo ukiwa mpya kama ulivyozaliwa. Hiyo nayo Mungu alitujalia hicho kipaji hicho. Kwa hiyo hakuna haja ya kupitia magumu wakati tuko chini ya jua na kuna watu ambao wana uwezo wa kumaliza hayo mambo yani. Na hayo mnapata hii depression za mapenzi, yani umeachwa afu unapata depression how? Yani tueleze ilikuwaje kuwaje hapo kwenye mapenzi, uliachwaje, ilikuwaje, masharti na vigezo ilikuwa ni nini?
Hapana, hapana, hiyo ni private kwa sababu nilikatazwa nisiseme hivyo. Nimepigiwa simu 100. Mimi WhatsApp status yangu wanaona watu 700. Yaani nikiposti watu status wanaona watu 700. So kwenye wale watu 700 nilivyokuwa niko napitia depression, yani bro, sikufichi bro, nilipokea yani mimi mpaka hapa sasa hivi hapa, haki ya Mungu sikufichi, nilipokea message nyingi sana. Yani message sio tu message, hadi calls, missed calls ninazo hapa, nikikuonyesha unaweza ukashangaa. But sitaki kuliongelea hilo, but tutaongea mimi na wewe private.
But labda nihadisie story yangu like
Hadithia ya.
Monster, ila Monster wewe, Monster unanipambanishe mshenzi wewe.
Hebu mpatie nini hiyo dinosaurs Bosskhan before uendelee na hiyo story, mpatie dinosaurs.
Aya, sawa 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 sawa, hakuna shida mimi, hakuna shida, niko sawa, mimi niko rada man.
Alafu hapo watu wa guest wapatie hand hat, hand hat. Menes usimpatie kitu. Haya, cheza kama wewe kaka. Haya. Cheza kama wewe sasa. Twende nalo. Chai asema.
Nataka kujua ameachwaje.
Menes.
Menes yuko wapi? Mbona hajaongea?
Menes ndo anampikiaga mani gani hiyo Bosskhan? We, hey, leo ni leo.
Leo nyota yangu sinawakia hapa kwako leo.
Hapa kila Friday nyota zinawaka
Hey,
Bosskhan, Boska, ila Bosskhan unataka kunipambanisha ujue man, come on bro, unataka kunipambanisha man, come on.
ndugu yangu. Na bado hiyo kizungu. Ha, hebu muelezee kwa nini umewachwa Bosskhan. Mimi na mute Jaden. Na uharakishe, yani si mambo ile unatupatia msalsal unajivuta left na right.
Mambo ni mengi bwana, ila nimekatazwa bwana, nimekata. Kuna watu wamenipigia simu and I don't like that, na niko na waheshimu.
kwani kuacha ambaye iko TikTok wanakufuatilia huyu?
Man.
No, riski ishaisha. Kama mmeachana wewe funguka tu. Kwani mtarudiana anytime soon?
Hapana, but alinitia depression sana mzee man. Oya we no man, come on bro. Hem, ngoja kwanza nikupe mane gani nyingine kwanza, maana wewe unaweza wewe Bosskhan wewe nawe au acha ni stop man, come on bro.
Rusha, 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 rusha. Kuna mtu amesema eti Nyakwar Janeko ndo alikuacha. Nimeona hapa comment section.
Mama yangu nimekufa. Nimekufa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.